Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Niseme tu vitu vingi labda watu hawajui, labda ilikuwa kitambo sana. Mimi na Kiba tushawahi kufanya wimbo kipindi hicho natoa album ya Cinderella, but bahati mbaya haukutoka, but chochote kinaweza kutokea. So sisi ni wanamuziki na tunashirikiana, hatuna tatizo.
Kwa hivi sasa tunapozungumza kuna madubwana yako ndani, pengine ni muda tu wa kuyatoa.
Sijasema mimi, sijasema.
Okay.
Yeah.
Big time, big time.
Ni rais wa kitaa na mtaa unamuelewa. Moja kati ya ngoma ya harakati ambayo umeiachia ni ngoma yako ambayo sasa hivi umeonekana kufanya vizuri sana mtaani. Kipi ambacho kinampelekea ama kinamsukuma Nay azungumze haya mambo yanayohusiana na kijamii zaidi?
Nisiposema siwezi kuwa na hiyo mitego. Hicho ndio ambacho niligundua, lakini sometimes najikuta nazungumza kwamba siwezi kuzungumza tena kwa sababu ya mambo ya kifamilia. Sina cha kurudisha kwa jamii zaidi ya kuwatetea. Yaani ninapozungumza kwenye wimbo wa kuzungumza matatizo ya jamii, hiyo ndio nimerudisha kwa jamii yangu, kwa sababu wengi hawawezi na hawana uthubutu huo, na haijapokuwa jamii yetu, mashabiki wetu, supporters wetu wanahitaji kusikia tukiwasemea, kwa sababu muziki wetu ni zaidi ya wanasiasa, ni zaidi ya darasa, ni zaidi ya ni uwanja mpana sana. Tunaweza tukazungumza tukasikika zaidi kuliko mtu ambaye atakaa hapa akazungumza afu ikachukuliwa poa. So ninachokifanya hicho ndio ninachorudisha kwa jamii yangu, na ndio maana.
Athari gani ambayo umeipata labda baada ya kuachia hii ngoma? Ni kipi ambacho kimekutokea? Maana tunajua bwana wewe ni mzee mara uko huku Central. Hii umepata tukio gani ambalo baada ya kuachia hii ngoma?
Ni changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu unapokuwa mkweli sio kila mtu anapenda kusikia ukweli. Unaowaambia ukweli sio kila mtu anapenda kupokea huo ukweli ambao unawaambia, na kila mtu anakuwa na wasiwasi. So nimekuwa nikiishi kwa machale sana sana sana.
Unajificha sana mzee.
Sijazoea kutembea na mabouncer, bodyguards, lakini sometimes inakuwa inanibidi.
Bodyguard.
Kushinda jana nilikuwa Mwanza kidogo nilipata shida ya polisi huko na kule, but nilikuwa makini, nikawa huru. Nafikiri kuna vitu vilitokea ambavyo vilinipa wasiwasi kidogo, lakini kufuatana na kile ninachokifanya niliamua kuwa very smart, ili lisije likatokea lolote, na baadaye nikawa niko huru na nimerudi, nimekuja kwa jamii.
Changamoto hizi hazikurudishi nyuma wewe kuacha kuisemea jamii?
Never. Kitu ninachoambia hata Watanzania wote, hata siku nisipokuwepo, kama kuna vitu vinawakwaza msiache kuongea. We need to talk ili watu warekebishe vitu viende sawa. Tukiwa watu ambao wote ni waoga, tunakoenda kutakuwa sio kuzuri kabisa. Tukisema wanasikia, lakini tukikaa kimya kwa uoga wanaona maybe wanachokifanya ni sahihi. Umeelewa? So nawaambia na wengine tuzungumze, tuseme kwa uzuri, kwa ajili ya kujenga. Anayependa ukweli, anayejua nini maana ya ukweli, hawezi kulichukulia kwamba ni tatizo.
Okay, basi kama tungekuwa ni vitu ungekuwa ni sterling, lakini na desturi pia ya kuweka sawa wasanii wenzako wanapokosea. Hii pia imekuletea athari gani kati ya ukaribu wako na wasanii wengine?
Mimi nikiamua kuongea langu, I don't care nani atachukuliaje. Huyo ndo Nay wa Mitego. So Kwangu hiyo haijawahi kuniletea shida, sijawahi kuwaza. Kikubwa huwa na stick kwenye kile ambacho nakizungumza. Kama ni point ni point. Wewe ukinichukia kwa sababu nimekwambia ukweli, hilo ni tatizo lako, sio la kwangu.
Wewe na Roma mmeonekana mkiitetea sana jamii. Roma sasa hivi amehamia nchini Marekani. Una lipi ambalo unaweza kumwambia arudi kwenye nchi yake aendeleze harakati pamoja na rais wa kitaa, ama nini ambacho unaweza kumshauri?
Roma, maamuzi yake, but niwaambie tu anytime maybe tusikia ngoma mimi na Roma.
Wangu wa karibu kama handbag, nikisema kwamba ni bebe Yogo lazima twende sehemu, umeelewa? Lakini vile vile tulikwenda Wanene tukafanya na Satak, ametusaidia vitu fulani, mpigeni makofi. Nilijaribu kufanya nyimbo ya na Manwater niweze kuweka katika album, lakini muda ulitupa mkono kwa sababu ya safari zimekuwa nyingi, lakini niwaambie kwamba nimerekodi ngoma kibao kwa album, nikabidi nichague nyimbo za kuweka katika album. Kwa next album Manwater mtamsikia ndani. Kimambo of course na ngoma naye, sema ni kwa sababu sikupata time na kumaliza, zipo ndani. Vile vile Aba pia yupo ndani humo humo.
Kwenye list ya ngoma ambazo ametoa Alikiba hapa ni kwamba naona kuna ni mtiririko wa maudhui, content, kwamba leo na discussion fulani kwenye show yangu itabidi nichague mmoja ya ngoma zake kwa sababu inaendana na ile content. Lakini msanii ukija unalazimisha bwana ngoma yangu isikike isikike, lakini sioni kitu ambacho kinaweza kikanishawishi kuweka ngoma yako kwenye kipindi, tutalaumiana. Tunahitaji zaidi content, lakini ni burudani, maudhui yawepo. Tusisahau zaidi kwamba huko tunakotoka kuna vitu ambavyo watu wanahitaji kuvisikia ambavyo ni irrelevant. Nafikiri hilo mtakuwa mmenisikia, mmenielewa.
Thank you so much.
Bana, asante sana. Eh bwana, hapa kuna bonge moja la vibe mzee baba. Noma. Mama, tupe miwani bado. Tupe miwani. Eh bwana, mashabiki hapa mko mna vibe king.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.